Iwe. Asante. Mimi kwa majina naitwa Alfred Agoyi. Nimekuja hapa kwa binafsi yangu na binafsi ya family yangu kuleta rambirambi zangu za family na kuambia family pole, kwa sababu nilikuwa kiongozi wa Vihiga wa Sabatia miaka 10 kama mbunge, na family ya Justus ilinisaidia sana katika kuendeleza kazi zangu za ubunge wa Sabatia. Kifo cha mama ni kikali, mama ndio nguzo ya boma, lakini vile family wamesema wamekuwa washujaa, hawajaongea mambo mengi, wamesema waachilia mama aende. Pia sisi tunasema mama kwa heri, enda salama kwa muumba wako akuweke mahali aliyokupangia. Nitaongea neno moja kwa sababu kila mtu amekuwa shujaa kwa program, na nikufuatana na maneno Mheshimiwa Ikada amesema hapa na Mheshimiwa Kaisha, kwa sababu amesema Mudavadi akisema left tunaenda wapi, akisema right tunaenda wapi. Mimi na Prime Cabinet Secretary tulikuwa Bomet katika prayer service na tukamaliza vizuri mwezi wa 3, na nikatamka maneno na nikabandikwa jina shati moja. Mnakumbuka hiyo maneno? Nataka niongee kidogo ama niwachane nayo? Asante. Mimi ni mmoja wa founder members wa chama cha ANC. Sina nafasi, sina kiti, lakini mmoja wa founder members. ANC kwa wakati huu imefika miaka 10. We formed ANC to form the government with the others, or the others to form the government with the ANC. Kwa sababu hatukuwa na nguvu ya kuform the government with the others, Musalia Mudavadi alituelekeza tukatengeneza serikali na wengine wakatengeneza serikali na sisi. Na kwa bahati nzuri watu wetu wamepata viti fulani fulani, na ile kubwa kabisa tumepata ni ya Prime Cabinet Secretary. Kwa hiyo miaka ikifika 10 katika organizations wanasema unafanya tena 10 years strategic plan. Sisi tunafanya 10 strategic direction kwa chama cha ANC. Ndipo tulikuwa Bomet na tukasema tunaangalia mbele 2032. Na ukitaka kwenda 2032 lazima turudi kwa katiba yetu, tuangalie mbinu gani zenye ziko tutatumia ili tukuwe na umaarufu wa kutengeneza serikali 2032. Hivyo ndivyo tukaangalia tukasema inatupatia nafasi. Kuna chama, kuna katiba inasema unaweza kumerge, unaweza kurebrand, unaweza kudissolve, unaweza kufanya mambo mengi ili mbele na kupata umaarufu zaidi. Ndipo mimi nikasema taka tusaidie chama chetu cha ANC na kiongozi wetu Musalia Mudavadi kuwa na nafasi nzuri huko mbele, kupata nafasi ya kuwa kiongozi ya nchi hii. Nilisema lazima tufanye mbinu fulani. We must be innovative, we must be creative so that we move forward in a direction. Na nikasema njia moja ya kwenda huko mbele ni kuangalia nani ni kiongozi wetu. Captain wa hii timu yetu ni nani? Ni President William Samoei Ruto. Namna hivyo. Na tulikubaliana na tukakubaliana 2027 sisi wote na wale wenye hata hawajakuwa na sisi tutawashawishi watuunge mkono, tusaidie William Samoei Ruto amalize miaka yake ingine 5 ili 2032 na sisi tuweke Mudavadi na wengine kwa kinyang'anyiro. Na tukasema ukitaka uende mbele lazima hata captain awe na wewe. Yeye ndiye atakupatia mpira ndio ufanye nini? Uingize. Hapo namna gani? So tukitaka captain awe na nafasi ya kupea Mudavadi mpira, kwa sababu kutakuwa na strikers wengi, itabidi tukuwe na shati moja kama ile ya captain, kwa sababu hawezi kupigia mpira mtu anyana shati ya Guinness. Namna hivyo. Hiyo ndio mimi nilisema, nikasema shati moja. Nikasema shati yetu kala 10 na kala ya Mudavadi tukienda 2032 ikuwe kala moja. Kwa hivyo ni nyinyi wambo watu wa chama, viongozi wa chama, mtafute mbinu, tutaingiana pamoja tukifika huko mbele 2027 up to 2032. Tunataka captain akipeana mpira 2032 kuendelea, Mudavadi akuwe na shati kama ya captain. Ni hiyo tu, Mungu awabariki.
Asante sana